Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Narudia. Majenzi wa Tanzania.
Samia Suluhu anaona usiku mchana, ama anaona mchana usiku, eh?
God have mercy upon us.
Sahii Samia Suluhu Tanzania wanamuonyesha vituko, wanamuonyesha usiku mchana ama mchana usiku, ha? Tanzania wameamua no reforms, no election. Samia mahali popote anaenda anaambiwa no reforms, no elections. Hmm? Mama, tulikuambia utalaumu nani? Utalaumu wa Kenya kwa sababu ulisema Wakenya huwataki Tanzania, wanaenda kufunza Watanzania tabia mbaya. Saa hii huko hakuna Wakenya na Watanzania wenyewe wanakwambia no reforms, no election. Wamepanga demonstrations, maandamano, huh? Tarehe 29. Jirani ameamua, ha? Na jirani usituangushe, usipange maandamano na ukatae kutokea. Usiongope. Nimeona wameanza kuwatisha. Msiongope, tokeni mupambane na wao, teteeni nchi yenu, na kikiumana, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko tayari. Mama amezoea, amewazoea. Kama mtu anataka kuongoza watu kilazima.
Watu wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, nilishawaambia wanisamehe sana, inabidi tu wajiandae kwa chochote, muda wowote wanaweza kazika, linaweza likatokea lolote. Na mimi mwenyewe Cherry, kwa upendo kabisa na amani, niko tayari kwa lolote litakalonikuta. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuachane kwanza na issue zangu mimi. Ni mtaruhusu haya mambo mpaka lini? Eh? Kwa nini mnakubali hivyo wakati nchi ni ya kwenu? Nguvu ya kuzuia haya mambo tunayo. Siri ni kutoka tu wengi wa tarehe 29. Twendeni hapo barabarani. Ndugu zanguni, acheni wengine tufe, lakini uhuru upatikane, katiba mpya ipatikane, utekaji uishe, watu waache kusema kwa sababu wewe ni maskini, huwezi kusema chochote na sauti yako haiwezi kusikika. Sawa watu wa Mungu, haya mambo yanatakiwa yafike mwisho. Sawa? Inaweza ikawa ni video yangu ya mwisho au inaweza isiyo ya mwisho, lakini lolote litakalotokea, watu wa Mungu, msituangushe. Tarehe 29 tuwe barabarani kwa wingi, tafadhalini sana. Alafu watu wanasema oh, Cherry wewe unaongea tu. Mimi siongei tu. Tarehe 29 nitaandamana. Kama maaskari watakuja kunichukua hapa Bunju nyumbani kwangu kabla ya tarehe 29, sawa. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, msirudi nyuma, mbele kwa mbele, huu ni wakati wetu. Ukweli usimame na Cherry.
Kwanza nyinyi mko kwa political crisis. Mko katika vita vya kisiasa.
Vita vya kisiasa.
Na kazi mumekaa, kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii wasanii wa Tanzania.
Karibu tusahau kuambia hivi. Majenzi wa Tanzania, kubabu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Sema
Kubabu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Sema kubabu zenu mbwa nyinyi, Mungu awasamehe. Genz. Genz oye. Tusikizane. Wabongo na tuelewane. Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly mumeshi. Tunakuja kuwasaidia.
Tulisema Africa is in Kenya.
Yes. Kenya is the capital of Africa. Sisi mliona chenye tulifanya.
Mjukuu, ongea, mjukuu, ongea. Mjukuu hatuna Lissu, wacha ongea. Ongea mjukuu.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu. Tunakuja kuwasaidia.
Niko na swali kwanza.
Uliza.
Kwani sisi kwenda parliament kukunywa breakfast ni shida?
Uliza.
Kwani tukiamua tuamke mapema tena kucheza kalongolongo na polisi kuna shida?
Chama Chadema. Haya, sasa sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo. Chama Chadema. Suluhu. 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 Chama Chadema. Suluhu.
Kidogo tu.
Basi zimejaa.
Mabasi hayajajaa lakini.
Maandamano ya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Ni nani amesema hatuandamani kwa amani? Sidhani kama kuna mtu alisema au amehamasisha maandamano yao ya vurugu. Nani anataka kwenda kuchoma maduka ya Tanzania wenzake? Nani huyo? Watu wa Mungu hawaioni. Maandamano tunaofanya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Hakuna mtu anachoma duka la mwingine, hakuna mtu analeta vurugu. Ila tu tarehe 29 Oktoba labda sisi wananchi ambao tutaandamana kwa amani ndio tutakaodhuriwa, tutapigwa au tutatekwa au sijui vyovyote tu, kwa sababu tu ni siku pia ya kupiga kura na tutaonekana ni watu ambao tumeingilia utaratibu wa serikali, serikali ambayo imekataa kutusikiliza wananchi wake kwamba hatutaki uchaguzi kwa sababu sio uchaguzi wa haki, na bado tunaonekana ni watu ambao tunataka kuvunja amani. Kwa mfano mimi Cherry, naweza kumfanya nini askari polisi ambaye ana mafunzo yake ya kiaskari? Eh? Ukweli ni kwamba siwezi kumfanya chochote, ila tu ninaongea, ninatoa ya moyoni kuwaeleza kwamba haya mambo mnayotufanyia sio sahihi. Lakini mtu atatoka huko anakotoka, atakuja kuniteka, atasema huyu binti anahamasisha vurugu kwenye nchi yetu, bla bla bla. Waheshimiwa serikali yetu na jeshi la polisi na wote ambao mna amri ya kulinda hii nchi, mnatuonea jamani. Mtaua watu wangapi? Hamwezi, sio kila mtu atanunulika. Kuna watu mtawatesa, mtawatisha, watarudi huko. Watasema oh, hamna maandamano, lakini kuna watu wengine mtawatisha, mtawateka, mtawaua, mtafanyaje? They will never change. They will say the same thing mpaka mtusikilize wananchi. Tunataka tu kusikilizwa. Yaani main point ni kusikilizwa. Tusikilizeni shida tulizonazo, alafu muone kama kutakuwa na any problem. Lakini hili jambo la kuendelea kutisha wananchi wabadilishe kauli, sijui tusiandamane, sijui nini, this won't help. Sisi tutaandamana, mtatuua, watafufuka wengine huko, watasema, and trust me, siku yaja the freedom itapatikana tu, no matter what. Kwa tafadhalini sana wakuu, hebu tuacheni tuandamane, mtusikilize hichi tunachotaka kukisema. Tarehe 29 mimi Cherry nitakuwa hapo barabarani. Nawapenda sana, stay safe and bye bye.